Yes, habari zenu tena. Natumai mko salama kabisa. Na mimi niko mzima. Sababu ya kurekodi video hii, kuna jambo ambalo limetokea nikiwa town leo hii. Hata nimefika nikasema kabla ya kufanya kitu ingine ni vizuri ni share ujumbe huu na wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Mkenya Mpole Channel. Huenda nikakosa kusaidia watu wengi, huenda huu ujumbe ukakosa kusaidia watu wengi, lakini niko na imani lazima utasaidia mtu mmoja ama wawili, na hiyo ni furaha kubwa sana kwangu pia. Hii leo nikiwa town, ukitoka Country Bus unakuja kuna ukivuka hapo Nyamakima kuna stage hapo ya kuelekea ya gari za Narok. Sasa hii masaa ya jioni, vile ambavyo watu wanasukumana pale kwenye, najua wengi muna, kwa wale ambao wamewahi kupitia pale hivi karibuni, kuna hiyo nyumba ambayo ilikuwa inajengwa hapo, hiyo iko na hiyo net. Sasa hapo kuna ako ka street kanapitia hapo, watu wao wanafinyana sana wakati wa jioni. Na leo nikiwa napita pale kama kawaida harakati zangu hivi, kumetokea msukumano mkubwa sana, na likatokea jambo ambalo mimi mwenyewe nimeona ni vizuri kushare na nyinyi. Vile ambavyo tulikuwa tukipita pale, kuna hao watu tunapanda na kuna hao wengine wanateremuka hivyo kupitana kupitana. Kuna mtu mmoja tumekutana na yeye ako msafi kabisa. Ukiangalia alikuwa na shati expensive sana, na alikuwa kwa mkono wake ameshika jacket expensive, pesa kidogo sana hiyo inaweza kuwa labda ni 3,000. Jacket expensive sana alikuwa ameishika, na ukiangalia amepiga look sawa sawa, anakaa ametoka job. Kwamba vile ambavyo tunapitana yule mtu tume katika ile harakati ya kufinyana finyana, amekaa kama mtu amerushwa, na huko nyuma kwenye anatoka venye amerushwa, amekuja akanisukuma kwa kifua, akanisukuma. Na mimi sasa, unajua naelewa kwa sababu watu wanasukumana, nikajua anatafuta stability, lakini nikaangalia nikaona imekuwa too much. Amekuja amenisukuma amenisukuma, nikienda hivi ananisukuma tu hivi, nikirudi hivi ananisukuma tena na pande hiyo. Na kama mwanadamu na mimi kwa mara moja sasa nikashindwa kwa nini anafanya kitu kama hiyo. Nimekuta nimemshikia hapo pia, nikamsukuma, nikamuuliza kwa nini, mbona unasukuma mtu na namna hiyo boss? Sasa vile ambavyo nimemsukuma nikasikia hataki kuenda na yeye ameng'ang'ana kunisukuma. Sasa na mimi nikamsukuma kwa nguvu, kumsukuma, amini usiamini, na ninataka unisikize kwa makini tafadhali. Kama uko na mpango, kama unakuja town, una travel ama already uko town na hii habari hujawahi kusikia, na labda unasikianga lakini ukadhani labda ni uongo. Sasa nataka usikie kilichotokea. Baada ya kumsukuma yule mtu kwa haraka haraka, kwa sababu ya mambo na town pia nasikianga habari venye huwa kunaenda, kwa bahati Kwa mfuko wangu kuangalia hakuna simu. Hakuna simu. Na kwa sababu hakuwa ameenda, venye aliona nimepeleka mkono wangu, nikaangalia nikasikia hakuna simu, akaona ni kama nimeshagundua. Kumuangalia nikaona ananipatia simu yangu. Simu ni yangu ilikuwa, na ilikuwa kwa mkono, kwa mfuko wangu. Tumefinyana hivi watu, mtu amenisukuma. Kumusukuma, kumurundisha, kufanya hivi hakuna simu. Na kumuangalia nikaona ananipatia simu yangu. Nakwambia nimesikia kama naota. Kwanza nimeruka karibu nivunjike shingo. Nikamuuliza unanitoa simu kwa sababu gani boss? Unanitoa simu kwa sababu nikaraise alarm eh? Why are you trying to steal my phone? Kwa nini? Kwa nini unatoa simu kwa sasa? Watu kwa venye wamesikia, akaamua sasa mguu niponye. Lakini unajua watu nao ni wengi. Amezingirwa na watu kwa sababu unajua kwa watu wengi kuna yule ambaye aliwahi poteza hiki labda town na ile machungu ako nayo. Akazingirwa pale. Na kama utakutana na hii video, kama wewe ndio ulikuwa umefanya hiyo kitendo, hii video ikikufikia, ujue mimi ndio ulikuwa unajaribu kuibia. Na advice yangu kwako, tafadhali afadhali kutafuta kazi nyingine. Na hii nasema kwa mtu yeyote pia yule ambaye labda amewahi kufikiria kazi kama hizo huku mjini, hizo ni kazi za haramu na ni kazi ambayo inaweza kukufanya ukutane na mauti anytime. Kwa hivyo tafadhali youth wenzangu, wale ambao tunakuja mjini, hata maisha kikauka namna gani, amini Mungu, tia bidii, fanya kazi, utafanikiwa tu. Achana na shortcut. Shortcut sio mzuri. Uende ikakatisha maisha yako haraka sana, ama ikakufanya kikatokea kitu kingine ambacho sio kizuri. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu. Nimeona ni hii video ukiisikia, tafadhali make sure umeshare na watu wengi. Pale mjini ukisikia mtu anakusukuma, tafadhali shikilia mikono ya, ni shikilia mifuko. Shikilia mifuko. Utaibiwa kila kitu. Huenda ikawa ni fare yako, ulikuwa una travel iko kwa mfuko hapa. Ama umetoka job, uko pesa iko kwa mfuko ama wallet. Umesikia kuna sukumano. Au wezi wanakusukuma ndio kwanza uconcentrate na hii uache mind itoke huku. Sasa wewe utasikia unaguzaguzwa tu. Ako na jacket anafunikia hapa karibu na tumbo yako. Sasa hautaona mkono ikikute nini huku. Unapata na kupiga tel kila mahali, kila mahali anachukua, anatoa. Wewe utabaki ukilia tu hivyo. Sasa kwa bahati mzuri Mungu naye alinipatia urefu. Alienda kufunika huku kwa tumbo, sijui wapi huku, akapata inachezea huku kwa tumbo. Oh, nimeruka hapo karibu nivunjike shingo bwana. Nimeona vibaya hata venye nimefika. Nikiwa kwa gari nakuja nilikuwa nasikia ni kama mtu ameshaibiwa tayari. Hizi simu nimenunua hata haijamaliza mwezi bwana. Umeng'ang'ana, hebu imagine niambie. Umestiragu, umetoa elfu, tuseme elfu yako 23 na mia kama 9 na mia, na shilingi 99. Umenunua simu. Umeacha sasa, umetokana na mashinda ya simu. Alafu mtu anakutoa. Saa hii hata haijamaliza mwezi. Hebu niambie kama ni wewe sasa ungesikia aje? Sasa hapo nimeona Mungu. Hii taoni itafanya tuokoke bwana sasa. Njoo huyo ni Mungu huyo. Sawa, asanteni sana guys. Asanteni kwa kuwatch video zangu, kwa kusubscribe na washukuru sana. Naomba muendelee kusubscribe. Tufikeni 1000 subscribers na nawapenda sana guys. Muwe na wakati mwema. Tukutaneni next episode.